Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Siku ya leo Bwana ametupa tafakari ambayo inakwenda kutufundisha kutoka kwenye kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 6. Sura ya 6 na tutaanza katika ule mstari wa 6. Biblia inasema, walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida. Utauwa pamoja na kuridhika ni faida. Ni faida kwa sababu moyo ulioridhika ni moyo uliotulia. Moyo ulioridhika ni moyo uliotulia. Ni moyo ulioondokana na mashaka, wasiwasi na kughafilika. Tunaghadhabika na kughafilika sana kwa sababu ya kutokuridhika. Chochote ambacho mtu hajaridhika nacho lazima hutengeneza mazingira kwenye nafsi ya mtu huyo ya kughadhabika na yani kutokutosheka, alafu kughadhabika. Kwa sababu kutokuridhika manake ni kutokutosheka. Inawezekana hujatosheka kwa maelezo ya mtu aliyotoa kiasi cha wewe kuweza kukubali na kumwamini. Inategemea ni kwa kitu ulichopewa ama kwa vyovyote vile. Lakini tunaona hapa Biblia inatuambia mstari wa 6 ya kwamba utauwa pamoja na kuridhika. Kwa sababu utauwa ni ile hali ya mtu kuishi katika hali ya utulivu, upole, uaminifu, kumngoja Bwana, kumwamini Bwana, kwa maana uaminifu katika kumwamini Bwana humtengenezea mtu utauwa, kwa sababu inamuingiza mtu kwenye utakatifu. Sasa utauwa ni njia ielekeayo kwenye utakatifu. Kwamba mtu ambaye ni mtauwa, unasikia ni mtu mtauwa mcha Mungu, ni mtu ambaye anatembea katika barabara ile ambayo ya Mungu aliyoikusudia kwa sababu. Kwa maana hiyo basi, sisi sasa kama wana wa Mungu ama tuliozaliwa kwa mara ya pili, maisha yetu yanapaswa kuwepo ama kuishi katika utauwa. Na utauwa ndio ambao sasa utatuingiza kwenye kuridhika. Leo hii tunaona jinsi ambavyo tunavyohangaika na kukimbia kimbia na kuwa katika hali ya kila mmoja anasononeka, kila mmoja anaghadhabika, kila mmoja mara amekuwa na uchungu, mara huyu amelaumu, mara hivi. Yani vyote hivi kuna mahali ambapo hapajakaa vizuri katika maisha yetu. Na hilo ni eneo hili sasa la utauwa, ni eneo ambalo limebeba kuridhika ndani yake. Na ndiyo maana kwamba mtu anayeishi kwa kutokuridhika, mtu anayeishi nje ya utauwa ni mtu anayeishi kwa hasara. Ni kwa hasara kwa sababu hiyo hali ambayo iliyoko ndani ya moyo wa mtu, ndani ya nafsi ya mtu, ni hali isiyoonekana ama inaweza isionekane kibinadamu, lakini matokeo yake inaweza kusababisha hasara. Mtu anaweza akafika kwenye hatua hata ya kupoteza uzima wa milele kwa sababu ya kitu hicho, kwa sababu ghadhabu iliyoko ndani ya nafsi ya mtu inatengeneza hasira na uchungu ndani ya mtu. Inapotengeneza ile hasira ama ule uchungu, inamfanya mtu anaanza kukonda kutoka kule ndani. Maana kule ndani kunakuwa kumesinyaa, na ndani kunaposinyaa kwa nje sasa, tunapokuja kwenye muonekano wa mtu kwa nje, anaonekana kufifia, anaonekana taa yake imezimika. Kwa sababu kuchanua kwa furaha, amani kunakuwa hakuonekani tena ndani yake. Na kwa sababu hiyo sasa, mtu huyu anakuwa ni mtu aliyesongwa na mawazo. Na msongo wa mawazo unakuja tena kumletea mtu huyu magonjwa ya kwenye nafsi. Magonjwa ya kwenye nafsi yanakuja kumuingiza huyu mtu tena kuingia kudhoofika mwili kwa nje sasa. Mwili unapodhoofika kwa nje, Inamfanya mtu huyu anafika kwenye hatua ya kupokea sasa mashambulizi ya magonjwa nyemelezi kutoka katika mwili. Yani mwili unashambuliwa sasa. Kwa hiyo mwili unaposhambuliwa, mtu anakuwa dhaifu, magonjwa hayatamuisha. Lakini unakuta kumbe mtu huyu ugonjwa wake mkuu uko ndani na sio nje. Na mtu huyu atakwenda hospitali, oh, nasikia kichwa kinauma, nasikia sijui nini, nasikia nimechoka, nasikia kwamba sijui hata nasikiaje, sijui nina malaria, kipimo hakuna malaria, kipimo typhoid hakuna typhoid. Atapimwa magonjwa hayo sijui UTI na makorokoro mengine yote, lakini atakutwa hana magonjwa hayo. Lakini mwili unakuwa umepokea mashambulizi, na mashambulizi yale yaliyotoka ndani kwenye nafsi iliyoghafilishwa ama iliyoghafilika inasababisha mwili ule kutembea ama kuwa katika udhaifu. Mwili unapokuwa katika udhaifu unapunguza mwendo wa mtu katika maisha yake ya kawaida na hata katika maisha yake ya kiroho. Mtu huyu katika maisha ya kiroho, kwa maana kama ni mtu aliyeokoka, anarudi nyuma. Atabakia kuwa mtu wa kwenda kanisani, lakini ndani ya kichwa chake mawazo yamejaa, mwili wake hauwezi kufanya kitu. Kanisani anaenda tu kama anaenda kutimiza wajibu, lakini anaona kama vile vitu vinavyofanyika huko ni kama vile havimuhusu. Na mtu huyu anafika mahali sasa anajikuta maisha yake ya kawaida hayako wala hayaendi sawa sawa. Biblia inasema mstari wa 7 ya kwamba kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Sasa lile ghafilisho linalonyonga nafsi ya mtu na kuumiza mwili wa mtu na kuharibu furaha ya mtu na amani na kumfanya mtu aishi maisha ya kunyong'onyea, utakuta ni sababu ni vitu ambavyo vinavyoharibika ndio vinamsababisha mtu anakuwa katika hali hiyo. Sasa ni ifike wakati mtu uweze kutambua ya kwamba haukuja na kitu duniani. Tena ulizaliwa ukiwa uchi, hata hukuhurumiwa ukavishwa nepi ndani ya tumbo la mama yako, wala hukuhurumiwa ukavikwa gauni ama suruali wakati unapotoka. Ulitoka ukiwa uchi na kila mmoja aliuona uchi wako, kwa maana haukutoka na kitu chochote. Na mbele za Mungu utarudi kama ulivyokuja. Sasa ukiweza kuyatambua haya ya kwamba hukuja na kitu chochote, sidhani kama it is worthy kwa kitu cha duniani chochote kukughafilisha wewe. Sidhani kama inastahili kwa chochote ambacho kilichoko hapa duniani kuzuia usiishi katika utauwa. Sidhani kama inastahili kwa kitu chochote hapa duniani kukufanya wewe usiridhike. Kwamba hicho kitu unachokifanya kinachokufanya wewe mpaka unaona hapana, lazima kiwepo, lazima nikipate, ulitoka nacho wapi? Kama sio ulikikuta hapa hapa, na sio kwamba nini utaondoka nacho, utakiacha hapa hapa. So ni vizuri tukatia mioyo yetu fahamu. Sina maana kwamba mtu usifuatilie vitu vyako, mtu usisimame kufanya kazi, la hasha. Ikifika mahali ambapo nafsi yako inaghadhabishwa na vitu viharibikavyo, material things, vitu vya hapa duniani, hapo ujue kabisa umeshapoteza mwelekeo na mwelekeo wako ni mwingine, na ufalme wa mbingu kuna hatari ya wewe kutokuupata, kwa sababu tayari unaonekana ulishaondoka. Sasa umeanza kukimbia race ya kuelekea kwenye vitu viharibikavyo. Na kama unaelekea kwenye vitu viharibikavyo kwa spidi kali hivyo, kiasi ambacho hata ile nafsi ambayo inayotakiwa kuwa na amani inapoteza amani yake kwa sababu imeshindwa kuzuilika ama imeshindwa kusaidika ili iweze kutulia. Hata kama hicho kitu kimeenda, basi kubali. Kubali, maisha yaendelee, maana sio mwisho wa dunia. Na unajuaje kama hicho kilichoondolewa kuna kipya kizuri kinachokuja? So unapofukuzia na kuhangaikia kitu ambacho sasa, mimi sijasema kwamba mtu usifanye kazi. Najaribu nazungumzia kutokuridhika, kwamba unavyoishi katika dunia hii, kwa lolote ulilonalo, chochote ulichonacho na kile usichokuwa nacho, hakikisha unatengeneza moyo wako uishi katika hali ya kuridhika.
Kwamba inapotokea siku kile ulichokuwa nacho kimekuwa hakipo, basi usianze kwenda spidi hizo ambazo tunazozungumza. Usifike mahali ukapoteza utauwa wako. Usifike mahali ukaharibikiwa. Kuna watu mpaka mtu anaenda anajinyonga. Sasa hiyo ni kutokuwa na akili. Alafu unaenda kujinyonga na hujui unaenda wapi. Sasa umekimbia nini huku na umekimbilia nini huku ulikoenda? Sasa ndio maana tunajifunza ya kwamba tutambue kabisa kwamba hatukuja duniani na kitu. Na kwa sababu hiyo tutaondoka duniani bila kitu. Kwa hiyo jenga katika ufahamu wako ya kwamba mimi ni msafiri na niko njiani. Haiwezekani umepanda basi unaelekea Mbeya, umetoka Dar es Salaam unaelekea Mbeya, alafu ukafika barabarani huko Morogoro, wapi Mikumi huko, ukashuka kwenye basi ukaanza kung'ang'ania mashamba ya watu. Sasa wewe ulikuwa unasafiri ama ulikuwa nini? Kwa hiyo lazima tufike mahali tuweze kuridhika, nafsi zetu tuzijenge katika hali ya kuridhika, ili sasa amani ya Kristo iweze kuumbika ndani yetu. Amani ya Kristo haiumbiki kwenye moyo wa mtu ambao umebeba ghadhabu. Ziko ghadhabu ambazo zinakuwa na watu na ghadhabu hizo zinakuwa hazijajionyesha kwa nje. Lakini ukigusa kitu chake ama ukimgusa ndio utajua. Siku hiyo ndio utajua kwamba maharage ni mboga. Maana utaiona sura ya huyo mtu ambaye hujawahi kuiona tangu kuzaliwa. Kama ni mtu uliokuwa unamzoea na umemzoea, siku hiyo ndio utasema do, nilikuwa simjui, sasa nimemjua. Kwa nini? Kwa sababu sura atakayoionyesha, hali atakayoionyesha, maneno atakayoyasema na mengineo yatatengeneza mazingira ya kuonyesha kabisa kwamba mtu huyu ni kwa jinsi gani na kwa kiwango gani hakuridhika na kile ambacho ulichofanya, kiasi ambacho amereact, amejitokeza, nafsi yake imejitokeza kwa nje na kuleta na kuonyesha hitilafu iliyokuwepo kwa ndani. Kwa hiyo tuelewe kabisa kwamba hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Anasema mstari wa 8, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Tutaridhika na vitu hivyo. Masumbufu yote, hata tukiulizana maswali hapa, tukae kama wanadamu, tuweke kikao tuanze kuulizana. Hebu kila mmoja atafakari, alafu atoe jibu lake la swali hii. Tunahangaikia nini huku duniani? Kwa nini tunahangaika? Utakuta si zaidi ya ili uweze kula, kulala, kuvaa. Ni hivyo vitu vitatu. Na hata kama mtu analimbikizia mali kwa ajili sijui ya watoto wake, ni ili wale watoto waweze kula, kulala, kuvaa. Hamna cha ziada, kwa sababu hautabeba kitu. Kwa hiyo sasa hivyo vitu ninavyohangaika navyo ni kwa ajili ya maisha hapa duniani. Na kwa sababu hiyo tukijua hilo, basi unaweza ukatengeneza mazingira ya nafsi yako ukaiadabisha ili uweze kuridhika na vitu hivyo. Then vitakavyokuja vitakuwa ni vya ziada, kwa maana hata kama havikuja isikusumbue, na hata kama vimekuja visikuendeshe spidi. Kuna mtu mwingine akipata tu milioni 1 atazurura, atakimbia spidi kama pia. Yaani atahangaika we, atahangaika, atahangaika. Lakini si sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kuna watu wanashika mamilioni na mabilioni, lakini hawakimbii kama unavyokimbia wewe. Hii yote ni dalili ya kwamba pamoja na kwamba umeipata hiyo milioni bado hujaridhika, ndio maana unakimbizana nayo. Lakini ukiipata hiyo milioni na ukabaki ukatulia, ina maana kwamba ufahamu wako umejengwa juu ya hicho ulichokipata. Na mtu yoyote anayehangaika wakati ambapo aidha wa kupungukiwa ama wa kukosa ama katika kutafuta, ni mtu ambaye ufahamu wake umejengwa chini ya hivyo anavyovitafuta. Kwa hiyo yeye amekuwa mtumwa, anakimbizana kutumikia hicho anachokitafuta, na hicho anachokitafuta na kukihangaikia ndio kinakuwa bosi wake. Ndio maana anaweza akajinyonga akikosa, ama akiharibikiwa katika hilo. Lakini haipaswi kuwa hivyo, kwamba maisha lazima yawepo bila hata hicho kitu, kwa sababu wewe hujajua Mungu amekupangia nini katika maisha yako. Kwa hiyo ondoka katika dhana potofu ya kung'ang'ania kitu kwa sababu ya akili za kibinadamu, bali urudi katika mpango wa Mungu na kutaka kujua Mungu amekusudia nini katika maisha yako. Kuna watu ambao wametengenezewa maisha rahisi sana ya kuishi na kupokea baraka kutoka kwa Mungu, lakini kwa sababu ya kutokujua na kutembea katika mikondo hii kama mojawapo hii tunajifunza, wakajikuta kwamba sasa wana struggle, wanahangaika, maisha yao yamekuwa ni dhiki, taabu na adha zimejaa tele ndani ya maisha yao, kwa sababu kile ambacho Mungu alikuwa anakusudia kufanya kwa ajili yao hawezi kufanya, kwa sababu mtu huyu ameondoka katika eneo hilo kwa sababu ya kutokuridhika. So ondoka ama tuondoke katika mitazamo ya kutazama kwa macho ya damu na nyama, ili ndipo tuweze kuridhika. Viko vitu ambavyo Bwana anaviandaa kwa ajili yetu, au wengine tayari alishaviandaa, lakini kwa kutokufahamu na kutokujua nikabaki nikizurura na kuhangaika na kutokuamini kwa sababu ya kutokuridhika. Neema Mungu itutoshe ili tuweze kuyatambua hayo. Anasema lakini mstari wa 9, lakini ni hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Tunaona jinsi ambavyo kutokuridhika kunaweza kukamfikisha mtu mahali hapo. Nikasema pale mwanzo, kutokuridhika kunaweza kukasababisha mtu hata akakosa ufalme wa Mungu. Ndio tunakutana sasa na mstari wa 9, inaonyesha kabisa unaweza ukaacha kuridhika na kitu ukakimbizana, yani wewe ukamtangulia Mungu kabla hajafika yeye kukupa kile ambacho alitaka kukupa, wewe ukapokea vya kwako hapa katikati kwa sababu ulikimbizana navyo. Fine, it's good. Lakini vitu vile vikageuka kuwa mtego katika maisha yako. Kama ulikuwa na mke, utaanza kuona polepole tamaa fulani inaanza kuinuka ndani ya mwili wako ambayo ni ya kukosa heshima, na utaanza kuona kama yule mke sasa tena ndo hafai. Mke uliokaa naye, mmevumiliana naye, inafika mahali sasa umeona umepata, unaona hapana, huyu hafai kula hii. Sasa hivi niko katika hali fulani, natakiwa niwe na mwanamke wa aina fulani, mwanamke ambaye ni presentable, mwanamke ambaye naweza nikatembea naye nikaonekana. Lakini si ulimuona huyo uliye naye kwanza, na ukamwona ni mzuri, na ukamwambia unampenda, na kila siku ukamwambia unampenda, na hata wakati ukichuchumilia hayo ulioko unakimbizana naye, ukamwambia mke wangu, siku Mungu atatubariki tutafurahi. Na sasa leo umekimbizana, umeokota ulichoweza kuokota. Umeokota wapi sijui. Lakini je, mbona kinageuka kuwa mtego sasa kwako? Mbona sasa kinakupa wewe kuingia kwenye kuweka nyumba ndogo? Mbona kinakufanya sasa unaanza kuangalia wanawake wa nje unaona ndio wanafaa? Mbona sasa unaanza kuona eti umekuwa na mke wako mnatembea na miguu siku zote, hamna pesa, mke amekuvumilia, amekuvumilia, umekuja kufanikiwa sasa, umenunua gari, umepata mwanamke nje, unaenda kumnunulia mwanamke wa nje gari, mke wako anatembea na miguu, na hata kumbeba kwenye gari yako umbebe. Hiyo ni laana. Na hiyo ndio ambayo ninayosema kabisa ya kwamba uharibifu unafanyika, alafu mtu unaweza unaikosa ufalme wa mbingu. Watu wengine hata kama wameokoka wanafika mahali pa kushindwa kujizuia kwa vitu vya namna hiyo. Lakini nataka niseme na wewe jambo hili ya kwamba ridhika na kile ulicho nacho, ili Bwana akupe kwa wakati wake kile anachotaka kukujaza nacho. Ukitembea katika mkondo huo utamuona Mungu. Mimi nakumbuka pia kuna wakati nilifukuzana na vitu fulani fulani kwa sababu ya matakwa yangu. I say vile vitu vilikuja kuninyonga, vilikuja kunikaba koo, na nilivyoshtuka mapema nilikimbia nikaviacha vile vitu. Nilikimbia kama Yusufu alivyokimbia katika ile nyumba ya Potifa, akimkimbia mke wake Potifa. Nikasema hapana, kwa sura hii no, wacha nibaki bila. Na nikasema nitakaa mpaka siku Bwana utakavyo, kama ni mapenzi yako kunipa haya, basi nitayasubiri. Na nikayasubiri. Sio kwamba nilikuwa naishi kwa kuyasubiri, mimi nilikuwa naishi nikiendelea na maisha yangu. Inafika siku, yani ikafika siku ya siku, sina tena story, sina mawazo, sina, nishasahau, na wala kwangu sio issue vitu hivyo tena. Ndio Mungu anakuja kujitokeza katika hilo. Nikasema tena leo, miaka imepita, Bwana kumbe bado nakumbuka. Ubarikiwe Mungu wangu. So niseme na wewe ya kwamba Mungu bado Yupo na hajafa. Hizo spidi unazokimbia nazo, kuna msemo wa Waswahili wanasema mbio za sakafuni huishia ukingoni. Tulia, Bwana ana siku yake na majira yake. Alishasema kwamba mawazo yangu juu yenu ni mema na mazuri, yale naowazia kila siku. Sasa usiondoke katika mawazo ya Mungu ukakimbia we mwenyewe, utakwama. Nilikwama mimi wakati fulani, na wewe ukikimbizana hivyo utakwama. Na kama sasa hivi uko na enjoy katika hivyo, subiri ama tengeneza na Bwana ili yale ambayo uliokuwa unakimbizana nayo ambayo sasa yanaelekea kukuangusha yasikuangushe. Mungu akubariki kwa kwenda nasi, lakini bado tunatakiwa kuomba, kwa sababu hii nayo pia ni hatua. Tunaona ni jinsi gani na wako watu ambao hata sasa mioyo yao imeshindwa kutulia, nafsi zao zimeshindwa kutulia, wanahangaika na kukimbizana wakitafuta kitu fulani kwa 210. 210, yani unakimbizana nayo mpaka he. Nataka niseme na wewe, nataka niombe ili moyo wako urejezwe uweze kupokea utulivu. Hata kama unafuatilia kitu, lakini relax. Tengeneza mazingira ya moyo wako ya relax. Usifanye kama ndio mwisho wa kufa. Yule ambaye alishindwa kufanya moyo wake ukarelax, ndipo alipokosa kitu hicho, alienda akajinyonga, kwa sababu hakuweka akiba ya moyo wake na hakuwa na tumaini kwa Bwana. Tumaini lake aliweka kwenye vitu hivyo. Na mimi nataka uondoe tumaini lako kwenye vitu viharibikavyo na ujenge tumaini lako kwa Kristo Yesu. Tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, uinuliwe peke yako unayestahili, nasi tuko mbele zako Bwana. Umesema nasi kuhusiana na kuridhika. Ninaomba neema yako itoshe kwetu sisi watoto wako ambaye umetufundisha asubuhi ya leo katika tafakari hii. Tunaomba mahali tulipoharibu, tunaomba utusamee, ukatutakase kwa damu yako takatifu. Tupe neema ya kuridhika, tupe roho ya kuridhika ndani yetu, ikamwagike ndani ya mioyo yetu, ili tukaweze kutosheka tukikusubiri Bwana. Mara nyingi tumeshindwa kusubiri wewe kwa sababu ya kutokutosheka. Lakini Bwana tunaomba tujalie neema hiyo sasa. Weka speed governor ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu, ili tusije tukakimbizana tena. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu chini ya uweza wako, chini ya mamlaka yako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, nasi tunaibariki siku hii ya Ijumaa na tunaiweka wakfu mikononi mwako, ikawe kama ulivyokusudia kwetu, katika jina la Yesu. Na siku ya leo tukayatafakari maneno ambayo Bwana umesema nasi kwa utukufu wako Bwana, ukatupe ushindi katika hayo. Inapofika jioni, tunapokwenda vitandani vyetu, tuwe tumeuona ushindi katika neno lako hili. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen, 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 na Mungu akubariki.